China imekuwa ikifanya mazoezi ya kijeshi tena kuzunguka Taiwan. Lakini baadhi ya wataalamu wanasema Beijing imezifuta kwani kisiwa hicho kitafanya uchaguzi wa urais katika kipindi cha miezi 9. Na ni kwa manufaa ya China kuona ushindi wa chama cha upinzani cha KMT. Hakuna kombora lililorushwa karibu na kisiwa hicho. Mazoezi hayo yalichukua siku 3 pekee. Na hiyo ni baada ya rais wa Taiwan, Rais Tsai Ing-wen, kukutana na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy. Jibu la Beijing wakati msemaji wa zamani Nancy Pelosi alipotembelea Taipei Agosti mwaka jana lilikuwa kali zaidi. Mazoezi hayo yamekuwa sehemu ya utaratibu wa kawaida wa uendeshaji wa China baada ya safari ya Bi Pelosi. Anasema Profesa Chen Shenyen wa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Chengchi cha Taiwan. Wanahitaji kueleza msimamo wao, lakini majibu yao hayawezi kuwa ya kupita kiasi. Chama cha Kikomunisti cha China kilishinda KMT katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyomalizika mwaka 1949 na ni kulazimisha chama cha pili kukimbilia Taiwan. Lakini katika miongo ya hivi karibuni, wapinzani wa zamani wamepata msingi sawa katika makubaliano ya mwaka 1992. Uelewa usioeleweka ambao unasema kuna China moja pekee ambayo inajumuisha Taiwan. Iwapo Beijing itaendelea na matamshi yake makali, itahatarisha kuwa mpiga kampeni bora zaidi wa chama cha Democratic Progressive Party DPP, kinachotegemea uhuru katika uchaguzi huo, Profesa Yen anasema. KMT ilipata ushindi mkubwa katika chaguzi za mitaa za mwaka jana. Lakini wachambuzi wanasema sababu ya China ina uzito zaidi katika uchaguzi wa urais. China imepitisha mkakati wa kuweka karoti na fimbo. Anasema Profesa Fang Yunchen wa Chuo Kikuu cha Suzhou cha Taiwan. Kwa upande mmoja China inaahidi mabadilishano, ikiwa ni pamoja na kiuchumi na kiutamaduni, ikiwa Taiwan itakubaliana juu ya kanuni ya China moja. Wakati huo huo inaendelea kujijenga kijeshi. Beijing inataka kuambia watu wa Taiwan kwamba kutakuwa na vita ikiwa watampigia kura DPP, lakini kutakuwa na amani ikiwa watampigia kura KMT, anaongeza. Ni usawa usio rahisi hata kidogo. Hata hivyo China pia inakabiliwa na shinikizo la ndani la kuchukua hatua kali kuelekea Taiwan, hasa kutokana na kwamba China imekuwa ikichochea utaifa miongoni mwa raia wake, anasema. Ikiwa mazoezi ya kijeshi ya China yanalenga kuwazuia wanasiasa wa Marekani na Taiwan kuwa karibu sana, imepata mafanikio fulani. Taiwan inaonekana imechukua hatua za kupunguza mvutano karibu na mkutano wa Tsai na McCarthy. Julai mwaka jana Bwana McCarthy alisema angependa kuongoza wajumbe wa bunge ikiwa atakuwa spika wa bunge. Utawala wa Tsai ulifanikiwa kumshawishi wakutane Marekani badala yake kwa sababu ya wasiwasi wa usalama wa Taiwan. Gazeti la Financial Times liliandika likinukuu vyanzo vyake vya habari. Marekani pia ilijaribu kupuuza mkutano huo, ikisema kuwa hiyo ilikuwa ni safari ya saba ya Bi Tsai tangu achukue mamlaka. Marekani na Taiwan walielezea safari hiyo kama tu usafiri wa kawaida badala ya ziara. Marekani na Taiwan wamejenga uelewa wa kimya kimya kwamba wanapaswa kuchukua hadhi ya chini, anasema Profesa Chen. Bado ni ushindi wa Taiwan, anasema. Kwani Bwana McCarthy alikuwa afisa wa ngazi ya juu zaidi wa Marekani, rais yoyote wa Taiwan ambaye amewahi kukutana katika ardhi ya Marekani tangu mwaka 1979. Wakati Marekani ilipokata uhusiano wa kidiplomasia na Taiwan. Suala la Taiwan ni kigezo kikubwa zaidi katika uhusiano wa Marekani na China. China inakiona kisiwa hicho kama sehemu ya ardhi yake na haijakataza matumizi ya nguvu kukidhibiti. Huku Marekani ikionyesha uungwaji mkono mkubwa kwa Taiwan, China imeishutumu kwa kupuuza sera yake ya muda mrefu ya China moja. Kukiri kidiplomasia kwa msimamo wa China kwamba kuna serikali moja tu ya China. China ya sera moja ya Marekani inatambua na ina uhusiano rasmi na China badala ya kisiwa cha Taiwan, ambacho China inakiona kama jimbo lililojitenga na kuunganishwa na bara siku moja. Lakini hii ni tofauti na kanuni ya China moja ambapo inasisitiza Taiwan ni sehemu isiyoweza kutenganishwa na China. Sera ya Marekani si uthibitisho wa msimamo wa Beijing. Na kwa hakika kama sehemu ya sera hiyo, Washington inadumisha uhusiano usio rasmi na Taiwan, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuuza silaha kwa kisiwa hicho ili iweze kujilinda.
Mwaka jana Rais Joe Biden alisema mara kwa mara Marekani itaingilia kati kuisaidia Taiwan ikiwa China itaishambulia. Kama sehemu ya urekebishaji wake wa vikosi vyake huko Asia, Marekani ilifanya mazoezi yake makubwa zaidi ya pamoja ya kijeshi na Ufilipino. Marekani pia imepata ufikiaji wa besi 4 za ziada za Ufilipino katika bahari ya China Kusini, na tatu kati yao ziko karibu na Taiwan. Nchini Taiwan kwenyewe watu walibaki watulivu wakati mazoezi ya kulenga shabaha na kukifunga kisiwa hicho yakifanyika. Lakini Profesa Yeni ana wasiwasi kwamba kisiwa hicho kikahaidiwa kujiingiza katika hali ya usalama usiokuwepo. Ongezeko la hivi majuzi limeshuhudia ndege za kivita za Beijing na meli zikipita mstari wa kati, njia isiyo rasmi ya kugawanya eneo la Taiwan na China, ambayo iliheshimiwa na pande zote mbili kwa karibu miaka 70. China inaweza kuendelea na mazoezi katika siku zijazo na Taiwan haitajua jinsi ya kujibu ikiwa itashambulia siku moja, anasema.